Za kiburi. Na tukasema sifa ya kwanza ya kiburi ni kwamba kiburi kina sifa ya kufanya moyo uinuke. Kiburi kina sifa ya kufanya moyo uinuke. Na tukaangalia ile Ezekiel sura ya 28 na ule mstari wa 17. Nikirudia ni kwa ajili ya faida yako tu, ukisikia tena na tena na tena neno la Mungu ni uponyaji zaidi. Anasema 28:17 anasema moyo wako uliinuka. Moyo wako uliinuka. Anapozungumzia moyo, anazungumzia mawazo yako, anazungumzia matakwa yako, anazungumzia emotions, zile hisia zako, moyo, anazungumzia nafsi. Anasema moyo wako uliinuka kwa sababu, haukuinuka tu hivi hivi, kulikuwa na sababu, kwa sababu ya uzuri wako. Umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Sasa mimi niko ile sehemu ya kwanza, kwamba unapojiona kwamba una uzuri kwenye eneo lolote la maisha yako, kipindi hicho ni kipindi cha kuchukua tahadhari sana. Unaweza ukawa na uzuri wa figa, kila mtu akakusifia kwamba huyu ameumbwa bwana, huyu ni handsome bwana, huyu ni beautiful bwana, hakuna shida. Unaweza ukawa na uzuri katika utendaji, labda kama hivi tunahubiri, kama hivi tunafundisha, ukawa unafundisha katika ubora, katika uzuri. Sasa shetani alikuwa ni mzuri kwanza kwa kuumbwa, aliwekewa madini ya kila aina. Alikuwa mzuri katika utendaji, alikuwa akiimba hapa ni balaa. Sasa anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Sasa kumbuka, uzuri sio tatizo. Uzuri ni kitu chema tu, tunahitaji kufanya vizuri kwenye kila jambo. Lakini uzuri wako ndio ubaya wako. Saa unapoona unafanya vizuri kwenye eneo fulani, ndio saa la kuwa mwangalifu, kwa sababu moyo wako unaweza ukainuka. Kwa sababu ule uzuri ule unakutengenezea hali ya wewe kuwa mtu fulani wa muhimu kwa sababu ya uzuri wako. Kwa hiyo umuhimu unaanza kuonekana kwamba wewe ni wa muhimu kwa sababu unaweza kupiga kinanda. Wewe ni wa muhimu kwa sababu unahubiri vizuri. Wewe ni wa muhimu kwa sababu umbile lako ni zuri. Niliwaambia juzi misemo ile mtaani. Anajiona dada ni mzuri, anamwambia mume wake, wewe ukisema wa nini? Wenzako wanasema utanipata lini? Maneno ya kiburi na jeuri. Kwa sababu anajiona ule uzuri wake. Lakini Biblia inasemaje? Mwanamke mzuri asiye na akili ni kama pete ya dhahabu kwenye pua ya nini? Ya nguruwe. Kwa sababu ule uzuri wake ule unamchetua. Akipita pita huko akifanyiwa pie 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 pie, anajiona kumbe pie pie pie, anajiona kumbe. Kwa hiyo unamchetua. Kwa hiyo hata anakosa adabu nyumbani kwake, anakosa adabu kwa Mungu wake, kwa sababu moyo wake unainuka, kwa sababu anafikiri yeye ana figa nzuri sana. Kwa hiyo anafikiri kila mwanaume ni wa kwake au kila mwanamke ni wa kwake. Kwa hiyo ile hali yako ya uzuri itakufanya unakuwa na maringo kwamba nisipotokea kinanda hakuna mtu wa kupiga. Mtu mmoja siku moja akatoa mfano akasema kulikuwa na mpiga kinanda ambaye bila yeye mambo hayaendi. Siku hiyo muda umefika wa kuanza ibada, mchungaji anaingia, anataka kuingia, anaona mpiga kinanda yuko nje anaongea na simu. Wanaambia muda wa ibada tayari, yeye anafanya nini? Anaongea. Maana anajua hawawezi wakaanza bila yeye. Kwa hiyo yuko nje anaongea na simu. Mchungaji anahangaika, afanye nini? Anahangaika, haelewi, muda unakwenda. Akatokea bwana mmoja ambaye alikuwa amekaa Wala hakuna mtu aliyekuwa anamdhania kwamba anajua kupiga kinanda, lakini kumbe alikuwa anajua na hakujionyesha kwamba anajua hata siku moja. Akatoka akaenda akakaa kwenye kinanda, akawa anapiga namna hii. Mchungaji akaingia, ibada ikaendelea. Ndio yule bwana kule anashtuka kwamba kumbe kuna watu wanaojua zaidi yangu. Mungu ana vyombo vingi. Kutoka siku hiyo mchungaji akataka kujua sasa kwamba watu walionao wana vipawa gani, kwa sababu wengine wako lakini hawaonyeshi vile vipawa vyao kwa sababu ya unyenyekevu wao na vitu kama hivi. Na ilikuwa somo kwa yule mpiga kinanda kwamba alikuwa anatumia macho ya kiburi ambayo Mungu hayapendi kwa sababu hayatimizi makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifa ya pili ya kiburi. Kiburi kina sifa ya kutumia vibaya neno la Mungu. Kiburi kina sifa ya kutumia vibaya neno la Mungu. Mathayo 4:3, Shetani anamwambia Yesu kama ukiwa wewe mwana wa Mungu, ukiwa wewe mwana wa Mungu, geuza. Kwa nini analitumia vibaya? Analitumia vibaya kwa sababu kwanza yeye haamini hilo neno au haliishi hilo neno, lakini analitumia hilo neno kumtega Yesu. Ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, fanya hiki na hiki. Maana yake anataka Yesu atumie neno la Mungu kudhihirisha hali yake ya uungu au ya uwana wa Mungu. Neno, hatuwezi kulitumia neno kudhihirisha utumishi wetu sisi au ubora wetu sisi. Neno kazi yake ni kumfunua Mungu aliye hai na ukuu wake. Tutakapofika mahali tunalitumia neno kutufunua sisi na kutudhihirisha sisi, watujue sisi na uwezo wetu sisi, hicho ni kiburi cha hali ya juu. Neno la Mungu hata siku moja halijawekwa kutufunua sisi. Limewekwa kumfunua Mungu aliye hai. Kwa hiyo Yesu aliona ule mtego. Shetani kwa kiburi chake analitumia neno la Mungu vibaya ili ampotoshe Yesu Kristo. Yesu akategua huo mtego. Ukiangalia wakati mwingine kwenye maisha haya, watu wanalitumia neno la Mungu kujificha jinsi walivyo. Kwa hiyo utaona haliishi hilo neno wala haliamini hilo neno, lakini ni hodari wa kuposti kwenye status. Kila siku kaposti neno la Mungu, kila siku kaposti neno la Mungu, lakini maisha yake sio, hayaambatani na neno. Lakini kile ni kiburi, kwa sababu haliamini hilo neno, haliishi hilo neno, lakini anataka kutuficha jinsi alivyo kwa kutumia nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo ataliposti. Watu wanasema huyu mtu siku hizi ni mcha Mungu kweli, ni mcha Mungu, lakini anaficha mambo yake. Hiyo ni sifa ya kiburi. Mtu hataki tumjue alivyo, kwa hiyo anatumia neno la Mungu kama cover. Sasa sisemi ni vibaya kuposti neno la Mungu, wewe endelea kuposti, lakini posti kitu ambacho kimekubadilisha, kitu ambacho unakiamini, kitu ambacho unajivunia, kitu ambacho umekionja, umekiona kina nguvu. Lakini mwingine sio hivyo. Kagombana na mtu fulani kule, ni mme wake sijui nani, anakwenda kutafuta neno ndio analiweka pale ngwe, ishara ya kiburi. Mtu mnyenyekevu atamfata tu na kuongea naye. Sio lazima umtafutie andiko na kuweka pale. Hatulitumii hivyo neno la Mungu. Sifa ya kiburi ni kulitumia neno la Mungu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Hiyo ni sifa ngapi tumesema? Ya pili. Kiburi ya tatu hiyo sasa. Kiburi kina sifa ya kutokutunza matukufu ya Mungu. Kiburi kina sifa ya kutokutunza matukufu ya Mungu. Kwenye Ezekiel sura ile ya 28 mstari ule wa 14 na wa 15. Anasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu, nalikuweka ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Aliwekwa kutunza matukufu ya Mungu. Lakini kiburi kilimfanya ayadharau matukufu ya Mungu. Ayadharau matukufu ya Mungu. Aliwekwa, alikabidhiwa katika mlima wa Mungu, anakwenda huko na huko, lakini alishindwa kuyatunza matukufu ya Mungu. Wewe leo umepewa dhamana kwenye ufalme wa Mungu, unamtumikia Mungu kama mzee wa kanisa, unamtumikia Mungu kama sijui mtu kwa mama, unamtumikia Mungu kwenye eneo la vijana, unamtumikia Mungu kwenye namna yoyote ile. Umepewa dhamana ya kutunza matukufu ya Mungu aliye hai. Alafu ikatokea tofauti kidogo, unaondoka kwa kuyadharau na kuyaharibu matukufu ambayo Mungu alikupatia. Bwana Yesu asifiwe. Unayatukana matukufu ya Mungu. Mtu aliwekwa ayatunze matukufu ya Mungu kama mzee wa kanisa. Siku anaondoka anaanza kuyaharibu na kuyatukana yale matukufu ya Mungu aliyopewa yatunze. Kanisa gani hilo? Watu gani hao? Mambo gani hayo? Mambo yani, kiburi kinamfanya anaharibu yale matukufu ya Mungu aliyopewa ayatunze. Kwa nini kama unataka kuondoka usimwambie Mungu, nimeyatunza matukufu yako kwa muda wote ulioniweka hapa, muda wangu umefika wa kuondoka, naomba niondoke kwa amani. Kwa nini unayaharibu matukufu uliopewa na Mungu kuyatunza? Shetani aliyaharibu matukufu ya Mungu. Roho ya kiburi. Unaharibu kanisa la Mungu kwa maneno maovu. Unaharibu matukufu ya Mungu uliopewa kuyatunza kwa maneno maovu. Wewe angalia serikalini. Serikalini ukiwa kuna nyadhifa ambazo ukiwa umezishika, ukiwa umeshika hizo nyadhifa, siku ukiondoka, hata ukiondoka kwa kuonewa au ukiondoka kwa halali, yani utapaswa kufunga mdomo wako namna hii bila kusema siri za serikali, bila kusema vibaya siri za serikali. Na ukisema siri za serikali, kitakachokupata utajua mwenyewe. Siwezi kusema, lakini kitakachokupata utajua wewe mwenyewe. Sasa kama Mungu amekukabidhi matukufu yake, ukawa mzee wa kanisa wa miaka mingi, ukawa mtu unayefanya kazi na mchungaji wako kwa muda mrefu, ukawa mtu kwenye ufalme wa Mungu unafanya, alafu kwa sababu yoyote iwe nzuri au mbaya umeondoka, alafu unaanza kuyatukana matukufu ya Mungu, wewe huwezi kubaki salama. Mungu hawezi akakuacha kwa sababu unamdhalilisha, unamdhalilisha.